Zuchu ayamwaga maneno matamu kweli kweli kwa Diamond Platnumz, yani amempa maneno mazuri kweli kweli yenye bashasha ambayo ukiyajaribu kuyatafakari, alo, kama ni kweli kabisa yanatoka moyoni, basi tayari kuna level nyingine za upendo zinazoongezeka kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu. Na hata wewe pia ukitumia haya maneno ama endapo tu ukayasema haya maneno ama ukamwambia mpenzi wako maneno haya, basi hakika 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 kuna jambo ambalo litakuja. Kama alikuwa na sita sita bana kukuposa, kama alikuwa na sita sita kukuengage, kama alikuwa na sita sita kufungulia duka, kukupa kamtaji ama kukupa range, basi ukimwendea vizuri kwa maneno haya kutoka kwenye wimbo wa Pwita wake Zuchu ambao ameuachia, alo, basi moja kwa moja mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Of course ni moja kati ya wimbo ambao unaenda vizuri kabisa kwa sasa hivi, ama unafanya vizuri. Kama unavyomfahamu Zuchu ni kama Mbosso tu kwenye mashairi ya kimapenzi mapenzi, ni wapo vizuri kweli kweli. Ukiachana na Nani ambayo ameshirikiana na D-Voice, ni wimbo ambao pia umefanya vizuri mpaka leo hii, bado watu wengi sana wanaendelea kuupenda. Nao pia kuna maneno mule ndani bana ya kuwachamba chamba tu wale ambao wanafuatilia penzi lao bana, kwamba yani wanasema wasitishwe na tumbili, yani kelele zao zisiwapunguzie mwendo, wao bado wako sana. Lakini kwenye huu wimbo wa Pwita ni maalum kabisa Zuchu amemwimbia mpenzi wake Diamond Platnumz. Of course kuna maneno ambayo ameyaimba, alafu kwa uzuri zaidi ni kwamba Zuchu bana amemposti mpenzi wake Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram. Ni kitambo, yes, ni kitambo, ni muda mrefu kweli kweli kuona hawa watu wanapostiana, na ndio maana watu wakiona ukimya tu unazidi kwa Diamond Platnumz kutokumposti Zuchu ama kwa Zuchu kutokumposti Diamond Platnumz, hata tu vile kucomment huko kwenye posti zao kukomentiana, watu wengi sana huwa wanafikiria kwamba huenda kitumbua kimeshaingia mchanga ama kuna namna tu mambo si mazuri kwa kipindi hiki, ndio maana haya yote yameweza kutokea. Lakini bana, unafahamu penzi likisha kolea ama kuna yale maisha fulani tu kwamba okay, kila mmoja anakuwa busy tu na mambo yake, tusiwazoeshe watu kufanya hivyo, wakae tu wajue kwa wanachokifikiria, lakini sisi mambo yetu yanaendelea. And sometimes unajua ukiwa mnapostiana postiana mnakuwa mnafanya mambo kwa pamoja pamoja mara nyingi nyingi na kuonyesha onyesha, basi watu wengi tena wanaanza tena kusema jamani, nao wamezidi. Kwa hiyo ni kama waliweka pause hivi kidogo, lakini si kwamba kuna namna, hapana, mambo yao yanaendelea. Hii post ya Diamond Platnumz kupostiwa na Zuchu ni moja kati ya posti ambayo imewapendeza watu wengi sana. Na ukiachana tu kupostiwa na Zuchu, kuna maneno ambayo Zuchu kayasindikiza pale ambapo amemposti Diamond Platnumz, huku na emoji moja ya kopa kopa lile jekundu kabisa lililojaa upendo kweli kweli, ndilo ambalo limewekwa pale na bibi Zuchu, huku akiweka picha ambayo kwa kweli ni mpya hata machoni pangu. Bebe amekuposti kwa picha mpya ambayo wengine hawana, akakuweka kopa pale juu, akaliweka kopa, ni kwamba kuonyesha msisitizo kwamba yani mimi nakupenda kama yangu anakuita juu yako. Lakini pia akasindikiza na maneno yanayopatikana kwenye wimbo wake. Nimekwambia huu wimbo mwimbie bebe wako, usimwimbie mtu mwingine yoyote, kwa sababu ukimwimbia mtu yoyote ile inaweza ikawa ni kesi, kwa sababu ni maneno ambayo ya kimapenzi kweli kweli, ambayo ni yani hivyo, yani ni wimbo fulani hivyo wa kuombea hela wenyewe wanasema, unaelewa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekifanya Zuchu kwa Diamond Platnumz, na hii inadhihirisha kabisa kwamba ni bado wapo, of course bado penzi lao linaendelea mbele. Zuchu anakuambia anampenda milele kweli kweli, wa rohoni, yani anakuambia Zuchu, yani moyoni pake ukipapasua tu basi unakutana na Diamond Platnumz. Of course ni maneno ambayo yameimbwa kwenye wimbo wa Pwita, ndio Diamond ndio Zuchu amesindikizia na picha yake Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake. Of course iko hiyo picha ambayo ameiweka hapo Zuchu, ambayo picha ya Diamond Platnumz na maneno ambayo yanasikika yakiimbwa kwenye huo wimbo ni kwamba yani Zuchu anamwambia Diamond Platnumz kwamba wewe ni wa rohoni. Ukweli kabisa na kukunda. Na kukunda ni maneno fulani vya kilugha, hata Wapare pia wanayatumia na kukunda, ina maana kwamba nakupenda. Kwa hiyo anamwambia kwamba wa rohoni, ukweli kabisa na kukunda, yani hapa moyoni peke yako umekaa. Yani ukifungua moyo wa Zuchu ni amejaa tu Diamond Platnumz, you are the only one, yani ni wewe tu peke yako. Na anakwambia Zuchu na wataarifu, anatutaarifu sasa bibie Zuchu kwamba nimempata mwenyewe. Zuchu anatuambia kwamba yani tayari ameshampata mwenyewe, ameshampata Diamond Platnumz, ni yeye yule ambaye alikuwa akimtafuta miaka nenda rudi. Kwa hiyo sasa hivi ameshapata tulizo la moyo wake, ameshapata mtu wa kumechi naye, wa kujidai naye. Kwa hiyo anamwambia Diamond, anajaribu kututaarifu kwamba nimempata na wataarifu nimempata mwenyewe na nisitake kitu chochote napewa. Yani kwa Diamond Platnumz bibie Zuchu, yani akikohoa kidogo tu Diamond huyu hapa, chochote kile ni anapewa. Yani nisitake, ukiachana tu na pesa zake mwenyewe Zuchu, za kazi zake, juhudi zake za kazi tunaziona, lakini bebe naye tamuona ni mtu ambaye ana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo Zuchu hanaga shida ndogo ndogo, ni basi tu, yani ni vile tu kaamua kukaa hivyo, lakini ni mtu ambaye hana shida kabisa ya pesa. Anakuambia nikitaka nisitake chochote napewa, msione na wakataa. Yani msione kwamba Zuchu amekuwa jeuri kwa wanaume wengine, ni kwamba kuna vitu vingi sana vizuri vya ziada na vipata kwa Diamond Platnumz ambavyo anaona kabisa huko nikija huko mtanisumbua tu. Na Zuchu amemwahidi Diamond Platnumz, yes. Zuchu anakuambia nami naahidi chaguo langu ni wewe, sina wa zaidi, nitakupenda milele. Ni maneno haya kutoka kwenye kinywa cha Zuchu, anamwambia Diamond Platnumz, anamuahidi kwamba Diamond wewe, mimi chaguo langu wewe ni wewe tu. Yani chaguo langu ni wewe, sina mwingine wa zaidi, sina mwingine, nitakupenda milele. Jamani, haya maneno tunayahifadhi, wale watunza kumbukumbu. Sije ikatokea la kutokea hapa watu wakaanza kusema jamani, mbona mbona mbona, lakini Zuchu tayari ameshamwahidi Diamond Platnumz kwamba atampenda milele. Yes, atampenda milele. Ni maneno ambayo yanapatikana kwenye wimbo wa Pwita na ni maneno ambayo Zuchu amemwambia Diamond Platnumz. Unaona kabisa namna ambavyo ni maneno yaliyojaa huba, yaliyojaa mapenzi, yaliyojaa upendo, na ndio ameyasindikizia na picha ya Diamond Platnumz ambayo ameiposti ama ameishia kwenye Insta story yake pale Instagram. Kwa hiyo anakuambia pwita pwita, moyo unapwita pwita. Mwenyewe Zuchu anakuambia tunaendana, yani na Diamond Platnumz ni vile yani wanaendana na anampenda milele, na Zuchu ndo hivyo ameshaahidi umma, ameshawaahidi watu, ama ameshamwahidi Diamond Platnumz kwamba atampenda milele. Yes, yani kwamba chaguo lake yeye Zuchu ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo sisi tutaongea, wewe tutakesha, lakini bado hawa watu wako pamoja, na Zuchu ndo anazidi kuonyesha msisitizo kila leo kwamba hapo ndio ametia nanga, na huu wimbo ni uthibitisho tosha kabisa wa penzi lao. Anamwambia warohoni wewe ukweli kabisa na kukunda moyoni uko peke yako, umekaa yani umetulia kabisa kwenye moyo wangu, you are the only one. Na ametutaarifu hapa waja kwamba yeye ameshampata mwenyewe, yani ameshampata wa kuufiti moyo wake. Yani asitake chochote tu anapewa na Diamond Platnumz. Je, wewe haya maneno ukimwambia bebe wako yanamfaa kweli yeye ama unayahifadhi kwa ajili ya kumwambia mtu mwingine? Kwa sababu unajua kwenye maisha tunayoyaishi ni kwamba unajua kabisa kwamba haya hapana, hapa nitamdanganya tu, nitamuongopea, kwa ngoja nihifadhi, nimwambie tu mtu mwingine ambaye ndiye for the future, ambaye nitampata huko baadaye. Kila mmoja anajua hali ya mahusiano yake, kila mmoja anajua moyo wake kwa huyo ambaye yuko naye, unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo jamani. Achilia comment yako juu ya haya maneno mazuri kabisa ya Zuchu yanayopatikana kwenye wimbo wa Pwita ambao yeye binafsi kipenzi cha roho yake ni Diamond Platnumz, na amemposti hapo kupitia kwenye Insta story yake kwa akimsindikiza ama akisindikiza na maneno mazuri kabisa yakimaanisha bado wa penzi lao linaendelea kudumu na bado wanapendana. Zuchu anamwambia Diamond, chaguo langu ni wewe, nitakupenda milele. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.